What's up YouTube, welcome back, it's your coach Joram. Sasa na group langu lina vijana wangu safi sana, kina King Lwege, kina Skyboy, yes of course kina Eddie Mombeki, au ndo wanangu sana ambao ile group ni exclusive kwa ajili ya watu fulani ambao nimeona ni smart na wanakuwaga wananiuliza maswali personally, yani wanakuja wananiuliza maswali kwenye DM na mimi na reply kabisa, ni WhatsApp group. Sasa kwa sababu wako pamoja na mimi na kuwaga nawafundisha, sasa kuna changes zimetokea kwenye maisha yao, yani changes zinaonekana kabisa kwenye life yao, especially kwenye dating life. Sasa kitu ambacho wengi wamenotice ni kwamba madem ma ex zao wameanza kurudi kwa sababu wameanza kunotice ile improvement ambayo wamekuwa nayo. Sasa wakaniambia niongelee hili swala, je, ikitokea umedate mwanamke either amekuacha au umemwacha, lakini imekaa after a while unashangaa anarudi na kuambia anakutaka tena, au yuko anatamani kuendelea kuwa na mahusiano nawe wakati zamani alikuacha, especially mara nyingi waga ndo wanaacha, kwa amerudi tena, hii ina maana gani? Au je, kwa nini amerudi sasa? Ni ex wako amekuacha au ulimwacha kutokana na sababu mnazojua wenyewe, lakini amerudi tena, kwa nini? Sasa to explore topic nikupe na points fulani nimeziandaa. Okay, sasa point number 1 ni kwamba amekosa jamaa wa kuchukua nafasi yako, si ndio? Mwanamke paka anakuacha ni kitu ambacho alisha plan miezi mitatu, minne, mitano kabla, na wengi wengi wanakuwaga tayari kuna jamaa yuko behind the scene, kuna jamaa nyuma ya pazia tayari ndo anampa kiburi. You know, huyo jamaa ndo anamwambia ndani, achana naye, njoo kwangu, inakuwa hivyo. Hata kama amwambii, lakini ndo vitu mwanamke anawaza sasa, ni shift kutoka huyo jamaa ambaye naona hana thamani sasa hivi, umeona, nihamie kwa huyo jamaa ambaye naona ana thamani. Kwa ile shift ile waga kidogo anahitaji confidence, anahitaji ujasiri wa kukuambia yeye tuachane. Kwa hiyo inamchukua muda mrefu sana mpaka awe disgusted na wewe, yani kuchukia, pate hasira aje akwambie straight, ujue kabisa hapo imefikia level ambayo haiwezi kuvumilia, si ndio? Sasa ikitokea amekuacha afu alikuwa hajapata huyo jamaa, waga anafikiria anaweza akafanya better. Mara nyingi inakuwa ni umezidisha mazoea. Sasa mwanamke wako ambaye anapaswa kukuheshimu na kuwa chini yako, ya kuona wewe ni bora, sasa amefikia level anaanza kuona mko sawa, si ndio? Ana uwezo wa kukubishia, ana uwezo wa kukataa, sometimes anakutuma, sometimes anakuletea kiburi, sometimes anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe unajua sasa hivi ni very respectful kama mwanaume. Sasa ikitokea amefanya kitu kama hichi, hiyo ni kwamba ameshaanza kuona mko sawa, kwamba anaweza akafanya chochote na hakuna ambacho unaweza kufanya. Of course inakuwaga ni sahihi kwa sababu umeshakosea before. Umeona? Sasa point ya hii point ni kwamba ukishafikia level mwanamke kaona iko na wewe, lazima atafute jamaa ambaye atakuwa amemzidi. Waga hawawezi kuvumilia kukaa chini mwanaume wanalingana, hawawezi, wanataka tu waga mwanaume aliyeko juu yake, yani ni kama nyani anataka tu tawi lililoko juu yake. You see? Sasa njia rahisi ya yeye kufanya hivyo, labda achane na wewe sasa, ingie mtaani atafute. Sasa akitafuta huko, akitafuta tafuta huko, akakosa yule mwanaume alikuwa anamtafuta au kukureplace wewe, au kuchukua nafasi yako wewe, hana budi basi ni kurudi kwako, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye ndo yuko available. Sasa huko unamsubiria kwa sababu amekuacha, ulikuwa unamuomba msamaha almost miezi mitano, mrudiane, anatuma tu message moja, hey, kwa wapi hiyo, bado uko sehemu fulani, tunaendeleaje, iko imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, okay basi nakuja kukutembelea kesho kutwa. Of course na umeshangilia, unaona yes, mtoto ndo amerudi, lakini hapana, hem fikiria kwanza kabla hujamchukua back. Kwa nini? Kwa sababu gani alikuwa ameondoka zinajulikana. Wewe amerudi, hujajiuliza hata maswali, umempokea. Sasa hiyo ni topic nyingine, niende kwenye point number 2. Okay, sasa point namba 2 ni kwamba ameshatumika, sasa anatafuta pa kupumzikia. Yes. Hiyo kuaga ni hivi, yani una dem fulani waga ni mkali, demu mkali, umehangaika naye, umeteseka, umeruka milima na mabonde, lakini still demu alikuwa anachomoa tu muda mrefu, kiasi kwamba yani sasa umeshakuwa attached naye, unamtaka tu, yani unamtaka tu. Sasa either sometimes unaweza ukawa umesha date naye kabisa, inakuwaga hivyo yani, inakuwa tayari ulisha date naye, yani akakuacha kweli, akaenda kwa jamaa ambaye amekuzidi kila kitu, na wewe ukakubalianaga naye na hiyo hali ukaachana naye, si ndio, kwa moyo. Sasa Ikatokea alikotokea huko. Sasa this time around amerudi. Worst unakutaga ni either ana mtoto au basi tu hayuko kwenye afya yake ya akili haijakaa sawa, hayuko kama ule mtu ambaye aliondokaga zamani. Ndio, lakini this time around sasa anakuja kivingine. This time around anakuja anakutaka tena. This time around anataka aje kuwa na mahusiano na wewe. Si ndio? Imepita muda toka mmeachana, mwaka, miaka miwili mitatu. Ghafla tu ametokea kutoka alikotoka huko, anakuja anarudi kwako. Na ulikuwaga na view status, unacheki status zake, yuko matawi. Hii ni nini? Sababu ni kwamba huyu dem ametumika, ameenda huko akakutana na wanaume ambao wanajua jinsi ya kutumia thamani zao vizuri. Kwa ametumika na wanaume ambao wanajua kutumia mademu. Labda alikuwa jamaa anamlisha, anamvisha, sometimes wanaenda club anamuenjoy, yani alikuwa ana have fun, alivyomchoka akaachana naye. Kwa ikaenda hivyo, akakutana tena na mwingine hivyo, akakutana tena na mwingine hivyo. Ukishaingia kwenye huo mtego, huwaga ni ngumu sana kama demu kutoka, unakutaga tu, unakuta toka huyu unaingia huyu, unatoka unaingia huyu. Sasa imefika level umeona, nimeshachoka sasa. Nimechoka, siwezi kuendelea sasa, nataka mtu ambaye ni stable. Nataka mtu ambaye tayari maisha yake yanaendelea vizuri. Si ndio? Nimeshapata huyu mtoto, nampeleka wapi? Anatafuta jamaa sasa. Kagua simu yake, anaona yes, kuna huyu niliachana naye miaka miwili iliyopita, huyu lazima anipokee. Sasa anatuma text. Wewe unaona text pale, unashtuka, unashangaa. Mbinu zile zile, hey, mambo, oh, anakuwa naye sawa, bado naishi pale, basi nitakuja siku moja nikutembelee. Na wewe ulivyojinga unaanza kuforce, yeah, nakuwa basi free siku fulani, hivi na hivi na hivi na hivi, unamrahisishia. Then bam, anakuja na mtoto wake, unamtext sometimes, anakuonyesha mapenzi, anakuonyesha ameokoka, amebadilika, unamuoa bila kujua kwamba huyu anakupumzikia. Huyu ni mwanamke ambaye anataka atumie hiyo nafasi aliyoipata. Anataka atumie huo udhaifu wako, atutumie huo kutokuelewa kwako, saikolojia ya wanawake, anataka akutumie sasa umlee mtoto wake na uhakikishe maisha yake ni mazuri. Lakini yeye wakati yuko ana nguvu, ana afya, na kipindi unamtaka yeye alikuwa ameenda kutumika na wakuu wa makuhani huko. Kwa pay attention na aina hii ya pili ya mademu ambao bang. Sasa namba tatu, point namba tatu ni kwamba zilikuwa ni hisia tu. Yes, hii inaongelea ni wale demu ambao umeachana naye dakika 10, baada ya siku moja au mbili ametuma text anataka mrudiane. Obviously huyu unajua alikuwa hajaandaa mahusiano ya siri, huyu basi tu ni alichoka tu au aliona unazingua sehemu fulani, aka hisia zikamkamata akashindwa kuvumilia, kwambia oh, tuachane at this time, sijui tuwezi kuendelea au imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe kasira mkatukanana pale still kwa amerudi. Yes, mademu wanaongozwa na hisia, ndio mademu hisia zinawatawala kuliko kufikiria, kuliko kuwa na akili. Kuna vitu anafanya mwanamke unajiuliza vipi ulitumia akili? Hapana, kwa sababu wao wana navigate mioyo yao na akili zao ziko fixated, yani wanafuata hisia zao kuliko nanili, kuliko akili zao. Kwa hiyo unakuta at that time alikuwa anakuchukia kwa umri, alikuwa ameku despise, amekuona ufai, ameona mahusiano na wewe ya nini tena. Lakini amekaa amewaza, ameona upungufu wao wa maisha yake, akaona kweli still anakuhitaji. Kwa zilikuwa ni hasira tu na nini, anataka kurudi. Sasa it's up to wewe, kwa sababu mpaka mwanamke amepata ujasiri wa kuachana na wewe, ni wewe sasa ndo inabidi uchague, either unamchukua back au unachukua hiyo kama dalili ya kwamba still hakuheshimu na hakukubali au hakupendi kama jinsi ambavyo ulidhania wewe hapo awali. Kwa it's time sasa na wewe unaamua kumfungulia mlango like hey, ulishafanya maamuzi, sikuchukui tena. Lakini otherwise una chill, unampokea, unaendelea kuishi. You never know, je kama ndo wife material. Sasa hiyo ni chaguo lako sasa. Huyu unaruhusiwa kumchukua au kutokumchukua. Mimi kwa utani mimi nisingemchukua kabisa, kwa sababu alishaamua mwenyewe tugombani, ikaisha hivyo. Yani I don't, yani hata kama ilikuwa utani hauwezi ukajoke na mimi of course. Okay, sasa sababu namba 4 ambayo ni kubwa kabisa. Hii sababu ni kubwa, so important sana, lakini huaga ndo determinant factor, ni kwamba umesha improve kwenye maisha. Ameona changes, ameona mabadiliko. Yes, unafikiria haja notice kwamba umeongeza weight, kifua kimejazia. Unafikiria haja notice siku hizi unavaa nice kidogo, unavaa ki brother man sometimes, unavaa kiheshima sometimes, unanukia fresh. Siku hizi kila baada ya wiki mbili unanyoa, umefocus na hustle zako. Siku hizi mambo yamejipa siku hizi, yani siku hizi maisha yao kidogo yanaenda kuliko alivyokuwa na expect awali. Sasa amekaa huko, yuko na bwana wake, anaona mbona kama ni miss out, si ndio?
Unaona kama huyu jamaa kweli nilizingua, huyu jamaa sasa ameanza kuwa bora, sasa huyu jamaa ameanza kuwa mwenyewe, ameanza kuwa G, kuwa gangster mafia. Sasa naona yes, je, nijirudishe? Je, nirudi sasa? Huyu jamaa amekuwa bora kuliko ambavyo nilitegemea. Nilitegemea nikimwacha atakuwa loser, atakaa nililie miaka 3, ananiomba tu msamaha. Nilitegemea huyu jamaa nikimwacha atakosa nguvu sometimes, hata ajinyonge. Mimi sijali hata akijinyonga, of course, kwa sababu mademu waga hawana huruma na wanaume hata siku moja. Utakuta demu eti amekaa na hurumia mwanaume ko akishaona improvement ya aina yoyote kwenye maisha yako utashangaa, either hata kama hakutaki back, lakini atakuwa ana test vipi kweli umeimprove, vipi kweli umesha move on, umeweza kweli kuachana na mimi sasa hivi umefuata mambo yako. Akiona bado una chembe chembe za kumtaka, ana we bado. Umeona ko sometimes anakuwa anakutest kujua kama yes, huyu jamaa ame move on kweli, au cha pili inakuwa ni kweli anaona kabisa huyu jamaa ameanza kuimprove, maisha yake ni bora sasa hivi, anafanya kila kitu sahihi. Sasa huyu jamaa kwa anavyoendelea hivi, nikimpa miaka 2 atakuwa tayari hata ana hela za maana, kwa hiyo niendelee kustick naye, ngoja nirudi. Hoi, oh, unaitwa inakuwaje? Oh, nilikuwa nimekumisi, basi tu mambo ni mengi, si unajua mapenzi ya siku hizi, sijadate mtu yoyote toka tumeachana, yani still mpaka nakuwaza mpaka sasa hivi. I don't know, yani mimi sitamani tena mapenzi, oh imekuwaje, oh sijui nini na nini na kile, haina noma mimi, lakini mimi napendaga tu friends, mimi napendaga tubaki friends na ex wangu. Kwa kama uko free lini nije tu nikuvisit, tupike, nikupikie. Yani wanakuaga hivyo, ni rahisi sana kwa sababu tayari mshaonana uchi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Yani hata akifika pale hana cha kuficha, unajua kila kitu, inakuwa ni rahisi, na unakuwa fala za jinga, bali utafute demu ambaye ni wa level yako, unakuwa unarudi tena nyuma kwenye matapishi, unageuka jiwe la chumvi. Kwa after saying that, hizo ndo point kuu nne za kwa nini mwanamke anakuacha afu anakurudia tena. Hizo ni nne za moto. Kwa rudia, learn, peace.